Umesema nini? Hiyo tutapata mama kanisa kweli?
Lazima tumtafute. Eh?
Unajua siku nyingine ulisema hivyo tukaenda tukakaa kwa mlango tu bure.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Habari kijana.
Pastor, Pastor amesemaje?
Pastor, shindwe pepo.
Ngoja usiseme shindwe pepo.
Eh?
Habari yako, unatafuta nini huku?
Niko salama. Ah, nenda hapa kuona rafiki yangu tu alafu si mimi nakwanga kanisa, ni mimi naimbanga praise and worship.
Na nimekuona wapi?
Mama. Eti pastor huyo amesema nini?
Kwani nimekosa?
Wewe ndio wa praise and worship ule kijana anakuanga pale mbele, mtoto wa Fanis.
Eh. Eh.
Nimemuona sana, nimekuwa nikimuona sana, nimemkumbuka eh.
Kwani nimefanya nini tena?
Pastor huyu kijana kwange mzuri, ona hata vile anavaa nguo. Eh?
Ngoja mimi sina shida, lakini mbona nguo zinararuka? Ona ona.
Ulize.
Pastor, hii ni design. Ni design original kutoka
Eh?
So mimi sijui design.
China.
Eh?
Hii ni design original kutoka China.
Mimi sijui design.
Sisi hatuko kwa hii dunia.
Pastor, umri, unajua umri pia, umri yenu na yetu, hata neno limeandika pastor, Mungu anataka roho, hataki kuvaa.
Oh.
So mimi hata nikuja na nguo bure.
So wewe ndio unani advice kwa hii maisha.
Imagine.
Hapana pastor. Nilikuwa na
Unajua ni wangapi tumelaani kwa hii nini?
Mwambie pastor.
Mimi na bibi yangu unajua tumecancel watoto wangu.
Eh?
Sasa mtoto wangu anasomea kazi ya kushona nguo. Mtoto, si ndio? Ule wa pili tunampeleka kwa vocation hii ya kuunda mchengo.
Eh. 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 Na kuna mwingine anataka kuwa pastor kama baba yake.
Wewe angalia vitu. Wanafuata maadili. Angalia wewe vitu, hii ni vitu gani unafaa? Angalia. Angalia tu. Angalia. Angalia. Usiseme tunakuonea.
Pastor, kama hivyo ndivyo kanisa watu wanakuja kanisa wameanza kufanya hivi. Hapana, tutafunga ile kanisa.
Wewe ndio kijana unaimba kwa madhabahu.
Eh?
Si ndio?
nikikuja hapo navaa tofauti kabisa. Juu najua nimekuja kazi ya Mungu.
Hii ni kupoteza wasichana wa kanisa. Ni sawa?
Mwambie. Eh?
Haina shida, hata tulikuwa tunaenda kuona baba yako, haina shida.
Eh.
Huku unaenda kufanya nini?
Kuona rafiki yangu hapa tu discuss kidogo, huwa ananifunza keyboard kucheza.
Keyboard. Okay, haina shida. Sisi wacha tuende, tunakuombea Mungu.
Eh.
Mbarikiwe.
Eh, Mungu awe nawe.
Amen.
Hey, pastor. Mimi utaniambia hivi ndivyo vijana watakuwa wanavaa hapa nje?
Huyu ni huyo kijana anaimbanga kwa kanisa.
Eh, alafu watu wanasema anaenda kanisa ya kina nani?
Akina sisi. Roho Gospel Church.
Eh?
Roho Gospel Church.
Tutaanza kuchagua moja kwa moja mtu anafaa kwa kanisa pastor.
Huyu kijana ataharibu wasichana ipo hii nini?
Eh, nimemuona sana hata kwa kanisa anapenda kuketi karibu na wasichana wengine.
Kwanza ule msichana wa mama ule wa form 4 atatoka.
Eh, huyo.
Huyo hataendelea kwa hii kanisa tukiwa.
Eh, ai.
Hatuwezi kubali.
Ama alipe sadaka extra.
No.
Eh?
Hatuwezi kubali.
Pastor. Hiyo ni idea akitupea.
Na wewe hizi viatu upatilishe. Hata wewe ndio unafanya fanya wanakuangalia vibaya. No, upatilishe hizi viatu.
Sasa. Si sasa mimi mwanamke wa Yesu lazima ning'are.
Hapana, hizi viatu ni tulisema ni za kwenda chama, Christmas, vitu kama hizo.
Eh?
Hatuwezi enda.
Ai.
No, huwezi vaa hivi. Huku juu uko sawa, lakini hapa chini hapana.
Sawa. Eh. Eh.
Angalia vitu unavaa.
Ni sawa. Ni sawa basi, si utaninunua.
Umesema wanapika huko chai ya jioni.
Eh?